Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Vipi hali zenu wadau wa chaneli hii? Mara nyingine tena naletea faida kubwa sana. Mimi natoa siri, siri za mababu, mambo ya asili. Maalim Madi hapa, Madi al-Asrari, na hapa siri katika asrari za wazee wetu. Wewe ambaye unasumbuka na nguvu za kiume, wewe ambaye gia yako haisimki, rungurungu lako lisimame vizuri, rungu lako halina msisimko, halisimami vizuri, unashindwa kudumu muda mrefu, unashindwa kumfikisha mama chanja vizuri, kila siku ni kelele, unamaliza faster, unaingia unaanguka mieleka, wazungu kidogo, wazungu hao. Sasa hii nakupa siri hapa, siri ya wazee hii, na siri hii si nyingine ni mate. Jamani ndugu zangu, mate yana siri kubwa sana. Yaani mate yana siri kubwa sana, yana mambo mengi sana mate kwa wazee wetu. Mate yana nguvu za kiroho. Mate yanakuunganisha na ulimwengu wa kiroho. Mate yana siri, mate yana nguvu. Hiyo ni issue nyingine, sisi kuzungumza leo darasa litakuwa refu. Tumia mate haya kama ifuatavyo. Ukiamka asubuhi mapema kabisa, yaani mate ya umeamka tu usingizini, kabla hujapiga story na mtu yoyote, kabla hujapiga story na mtu yoyote yule. Mate nitaelezea darasa zake kama mbili tatu hivi, japokuwa ina mambo mengi nitaelezea. Kwanza naanza na upande huu kwanza, upande wa nguvu za kiume, na kama kawaida kama hivyo. Umeamka asubuhi mapema, kabla hujapiga story na mtu yoyote, kabla hujaongea na yoyote yule, kabla hujazungumza na yoyote, umeshtuka usingizini, temea kwa mkono chapuchapu, kaa pembeni, chua uume wako, chua rungu lako, chua rungu lako vizuri kabisa, lichue, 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 lichue rungu lako vizuri kabisa. Na mate ya kwanza ndio umeamka, hujapiga stori na mtu yoyote, wala hujapiga mswaki, chua rungu lako, basi umemaliza. Kaa dakika kadhaa, dakika 10, 15, hata nusu saa, muda wote ukae, lakini usiwe chini ya dakika 10 au 15. Kama utaenda kuoga, lakini haya, lakini umekaa muda usiopungua dakika 10, 15. Chua kila siku asubuhi na mate unapoamka, kabla hujaongea na yoyote, mate ya kwanza kabisa, chua uume wako. Ndugu yangu, utaniambia, utanipa mrejesho kwenye comment au utanipigia namba yangu. Utaona maajabu, chuma itakuwa inaamka inasimama mpaka inauma. Fanya hivyo, uniletee mrejesho. Isipoamka, isiposimama, isipokuwa na nguvu, basi wewe una shida nyingine kabisa za kibiolojia. Lakini kama issue ni nguvu tu, fanya hivyo ndugu yangu. Una haja ya kuja kutumia mkongo, si kunywa nini na nini. Tumia hiyo, utaniambia. Shughuli yako utaipata, utaona, utapata majibu. Hebu jiulize, kwa nini zamani wazee, au nitaielezea darasa lake lingine, wewe niache. Fanya hivyo, utanipa mrejesho ndugu yangu. Hiyo ni siri nimekupa na kaitumie, utanipa mrejesho. Kwa namba yangu nafikiri zinapita hapo chini, alama ya kujumlisha 255 744 360 575. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.